Pata ujumbe wangu kwa dadako?
Nilijua tu. Haja hivyo unanya mdogojo na mdogojo wenyewe wapo. Nijikilije dada yangu mpenzi. Sawa. Mimi bwana kiukweli ujumbe wako nimeupata. Tena nimeupata vizuri jana kwa sababu mimi nina hekima, busara pamoja na akili timamu. Nikajaribu kuuchanganua, nikauchanganua, nikaleta mchanganuo vizuri tu. Mimi dadangu nilimuelewa, ila tatizo yeye mimi hajanielewa vizuri. Mimi nilichomwambia kwamba dadangu nikimtizama yule binti ni binti mmoja mzuri sana. Yaani wewe nikikuangalia vizuri kwa muonekano wa nje, wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana ambaye unapanga bila kuolewa na mimi. Na ukiangalia hapa mtaani kote, mtu anayejinga nani kwa urembo namba moja ni wewe. Wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana, na pia Mwenyezi Mungu katika kukuumba hajakungojea. Na Mungu akujema wewe nenda ukawe kama wale. Mungu alisema wewe nenda kawa peke yako. Yaani una roho ya peke yako, una moyo wa peke yako, una jula ya peke yako, yaani kila kitu peke yako. Yaani kuna kitu kimoja pia Mwenyezi Mungu amekupa roho ya upendo ambayo moyo wako unaajiji vizuri. Moyo wako unatoa paji vizuri kwa wanaume kama beja ndoto paji yake. Sasa wewe moyo wako umeanguka kwangu. Mimi nakubali na achane jana kwa kunipenda. Ila chanya, katika moyo wangu nimejenga chumba kimoja tu, ni jaribu container. Na hicho chumba kuna mtu nimeshampangisha. Kuna mtu mwingine yupo katika moyo wangu ambaye nampenda sana. Ananielewa na mimi namuelewa. Tunaelewana vizuri sana yani unajua. Hata wewe unaonaje ukamtafuta mwanaume mwingine mkapendana kwa jadi? Mimi nitakuteka kiukweli kwa sababu moyo wangu haupo kabisa kwako. Mpende mtu anayezungumza ukweli. Kama unataka kunijenga kwenye mapenzi, basi karibu.
Bwana Kimbulu, kwanza nashukuru sana tumekutana hapa, maana sisi ni binadamu. Unapolisikia jambo ambalo linamhusu mwenzio, si vyema ukalivumilia. Sasa Bwana Kimbulu, kwanza unajua Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu na akatutofautisha kwa mambo tofauti tofauti. Ametutofautisha akili za utambuzi, ametutofautisha umbo, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba, kuna weupe, kuna weusi. Sawa Bwana Kimbulu? Lakini hakumaliza hapo, kuna wengine akawakamilisha kwa kuwapa ulemavu. Sawa, kuna walemavu wa macho, walemavu wa viungo, wamepoteza viungo vyao, wengine wamepinda mikono. Hiyo ndo sifa ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Sasa ikitokea kati yetu wanajamii mmojawapo akamziaki mwenzie kwa sababu ya ulemavu aliokuwa nao, hakika atakuwa ni mwenye kukosea sana Bwana Kimbulu. Sawa. Kwa hiyo sina budi kukwambia Bwana Kimbulu, unakosea sana. Nimepata taarifa zako, unamziaki sana huyu binti wa mashairi huyu nani, Malaika, kwa sababu ya ulemavu wake tu wa macho. Kimbulu, wewe ni mtu mzima ndugu yangu, unakosea. Hiyo tabia unaenda nayo unakosea. Kama ulifanya makusudi, jirekebishe. Kama ilikuwa ni bahati mbaya, kamwombe msamaha yule binti.
Ngoja nikwambie Bwana Chaenga kitu hichi kimoja. Hivi wewe ile familia mbona unaitetea sana? Eh? Ile familia wewe una faida nayo? Ndugu zako wale wanakujua wale, unaokoo nao wale, eh? Unaokoo nao, eh? Wanakuja kwa kwao, wewe ukifa unaenda kuzikwa kwenye makaburi ya kwao. Bwana samahani sana. Kosa langu kwanza mimi lipi? Kumpenda yule binti? Kumtaka yule binti kipofu? Eh? Mimi nina haki na kila kitu. Eh? Mimi nataka nimstiri yule pale. Nataka nimweke yule pale sawa, jamii haimtaki yule. Nani atamtaka kipofu? Eh? Mimi nataka nimchukue aje nyumbani tusonge ugali tule. Umeona? Nani atamtaka yule kipofu? Eh?
Kimbulu, ukijiangalia wewe una mapungufu yoyote na wanaume wengine?
Mimi sina mapungufu, ndio maana namtaka yule pale kusudi nipate thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa kama huna mapungufu, ilikuwaje umeweza kupata wazo na ukamtamani kumtongoza yule, alafu wenzako washindwe kumtongoza?
Ha. Wao hamtaki sasa. Ana nini yule? Eh? Mtu mmoja kipofu, haoni. Eh?
Kimbulu, jaribu kugeuza hiyo shilingi upande wa pili. Ule ulemavu wa macho aliokuwa nao yeye, alafu ungepewa wewe, alafu yeye akuziaki kama wewe unavyomziaki yeye, ungejisikiaje ndani ya moyo wako?
Jamani, sisi ndio kazaliwa nao. Kaomba yule.
Kaomba yule.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini unamsimanga? Kwa sababu ya macho yake.
Na sasa narudia pale pale. Swali langu mimi moja. Ni mwanaume gani anaweza kukaa na kipofu? Mimi jasiri.
We Kimbulu, unakufuru.
Acha upumbavu bwana wewe. Nakufuru nini?
Unakufuru.
Mimi sikufuru.
Unakufuru Kimbulu. Yule ni binadamu na ana haki zote kama walivyokuwa binadamu wengine.
Ndio maana namtaka.
Ana haki ya kupiga kura yule, ana haki ya kuchagua mume yule, ana haki ya kupata makazi, ana haki ya kupata ulinzi, na ana haki ya kuheshimiwa, na ana haki ya kutoa maamuzi katika jamii.
Sasa jamii yenyewe haimtaki sasa.
Wewe ndio unamnyanyapaa, sio kwamba jamii haimtaki.
Jamani.
Anapoishi yule amezungukwa na jamii. Unasemaje jamii haimtaki?
Bwana sikiza nikwambie bwana. Usitake kunini, nitakuja kukupiga ngumi kali, nitakuja kukupiga mateke, nitakuja kukupiga makofi, nitakuja kukupiga mabao.
Wi wi wi. Kimbulu, ukijaribu kunigusa tu, sawa, nakwambia unaenda kunyia debe.
Unajua vizuri mimi.
Unakwenda kunyia debe.
Sinyai debe mimi.
Nakwambia kama sio Segerea, sawa bwana, nakupeleka Keko, sawa, na nakuficha wewe miaka 8 mpaka 10, ndugu zako wanakutafuta wajui uko wapi.
Wewe usitake kunitisha wewe bwana. Mtu mwenye kipofu yule mimi namstiri tu bwana. Acha mambo yako kibwegebwege bwana. Nani atumtaka yule kwenye jamii bwana na wewe?
Malaika, ninakupenda malaika. Malaika, ninakupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio na itwa na mali nawe, ningekuoa malaika.
Ewe Kadogo. Kadogo.
Naam.
Acha bwana kelele, watu watakusikia bure hapa.
We wache watu wajikie, kwa sababu mimi nakupenda ukweli. Ukweli na jino kukwambia kimbogolo kwamba nakupenda, unaona kama nakudukana, lakini mimi wewe nakupenda, na anayejema kwamba eti apite hapa ajeme kabisa, eti mimi nakupenda wewe, waje waongee, waje wajungumje na watu waje waone jinsi gani nakupenda wewe. Mimi nakupenda wewe mpaka mjungu mwenyewe anasema how can I love you? Wewe mimi nataka nikupende mpaka jamii ijangae.
Mbona unanidanganya Kadogo? Unawezaje kunipenda mtu kama mimi tena nisioona?
Kwa hiyo wewe unalazimisha moyo wangu aukupendi wewe.
Kadogo, mimi ni mlemavu. Kila mtu ananinyanyasa, ananisimanga. Wewe unaweza kunipenda mimi kweli? Unanipenda mimi mlemavu tena wa macho?
Wewe mwanamke, naomba tuelewane kitu kimoja. Ujindage kuninyanyapaa mwenzio. Mimi mwenyewe mlemavu vile vile, umenielewa vizuri? Hata maneno unayozungumza nyinyi walemavu hatufai kupendwa. Nyinyi walemavu na kuuliza hatufai kupendwa, au unataka uniuje aje hivi hapa?
Basi Kadogo, usilie. Nilikuwa tunatoa wazo lakini
Wewe hapa ulipo una kajolo gani wewe? Wewe malaika kajolo kupendwa.
Kadogo,
Sasa wewe unapojema kabisa nyinyi tuna haki gani? Haya, je, mgeni amejema kabisa au kitabu gani au Biblia au mjabu umeandika kabisa mlemavu haruhusiwi kupendwa. Yaani mimi kukupenda wewe nipo huku.
basi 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 Kadogo.
Hapa unataka kujenga mdomo poa.
Mimi kama kwa unanipenda twende kwa baba yangu.
Niende wapi?
Kwa baba yangu kajitambulishe.
Aja wewe babako mimi nije nijidambulije pale kwenu. Babako ajui kama mimi naitwa Kadogo. Ajui yule.
Basi wewe unipendi.
Mimi sikupendi. Nani kajema?
Sasa kama unanipenda si uende kwa baba.
Yawa, mimi nimekuelewa, nafikiri sijakuelewa. Mimi nataka nikuoe. Umejikia? Umejikia? Mimi nataka nikuoe. Ulemavu sio shida. Maana kuna wengine wana ulemavu lakini hawajemi. Walemavu wangapi wameolewa na watu wenye akili zao? Wewe kwani una hapo ulipo una tofauti gani na wanawake wengine? Na unapojema wengine wanakunyanyapaa wewe. Haja mimi hao wengine. Mimi kadogo wanakunyanyapaa wengine. Haja mimi wengine. Mimi naitwa Kadogo nakupenda wewe. Halafu nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu ambacho nakipenda katika dunia hii kumheshimu kila mtu. Mimi namheshimu mlemavu, namheshimu baba yangu, namheshimu baba ya wenzangu, namheshimu mama ya wenzangu, kila mtu namheshimu. Ukiona mtu anamheshimu ambaye ni mlemavu, basi huyo hana akili, naye ni mlemavu wa akili, naye inabidi aheshimiwe. Naye mnamheshimu vizuri tu.
Kadogo, tusiongee sana. Wewe umesema unanipenda mimi.
Ndio.
Njoo kwa babangu.
Atende bajaji hivi naenda nyumbani kwetu kujipanga. Wala sitaki kujelewesha haya mambo. Napika nyumbani nafua nguo vizuri. Nikitoka pale nakuja kumleja baba yako kwamba mimi nakulove you wewe. Umejikia? Ila naomba nikingua wewe unanivumilia kwa sababu mimi nikiamka asubuhi mdomo lazima unuke. Wewe inabidi wewe unanivumilia tu. Mpaka
Kadogo, unaongea.
Afu ile ila
Wewe mbona unakuwa jeuri jeuri sana rafiki yangu? Kwani mimi kosa langu nini kwako wewe?
Labda nikuulize wewe, mimi wewe umekosa nini kwangu?
Na mimi ndo nashangaa, najiuliza, nashindwa kupata jibu. Sasa tuache hayo Leila. Mara nakuja swali hili, swali moja tu. Kwa Leila wewe mimi kuzunguka kote kunikataa kataa kote kwa sababu ya yule mjinga mjinga.
Kwanza nakurekebisha kauli. Yule sio mjinga, yule anaitwa Kadogo.
Kwa hiyo mimi unipende kwa sababu ya yule mlemavu wa ulimi. Mtu anataka kuongea ajui.
Yaani kweli nimeamini. Huu msemo wa wahenga wa usemao, nyani haoni kundule. Leo hii mimi nimekuamini wewe Sadala. Sadala, yani wewe una dhambi hadi kwenye kope hizo.
Mimi nina dhambi tena?
Muone kwanza. Unamhitaji yule mwenzio?
Nakwambiaje? Yaani unipende mimi kwa sababu ya yule mlemavu wa ulimi, mtu kuongea vizuri hajui, maskini ya Mungu. Yaani mimi hebu niangalie mimi jinsi nilivyo na yule tunafanana kweli jamani? Wewe unafaa kuwa na watu kama sisi, sio kama yule bwana.
Nzi anatua kwenye kidonda akipendacho. Pale mimi ndo nimeshatua. Yaani yeye chanda mimi pete. Kwani wewe sijakuona Sadala? Unaojiita umekamilika. Sijakuona mimi? Mimi wewe nimekuona. Tena ulikuja ukanitongoza na ulitumia watu, lakini mimi sikutaki. Yaani sikutaki hasa.
Ai jamani, Mungu naye huyu, Mungu huyu ana makusudio yake. Yaani kabisa na uzuri wako jinsi ulivyo wewe. Kabisa ninavyokuona Leila. Yaani unipende mimi kwa sababu ya yule. Mtu kuongea hajui, hajui hata kuvaa hajui. Mtu ana mlemavu wa ulimi, unapenda mlemavu wa ulimi?
Jamani, yaani labda nikwambie kitu kimoja. Unaona Kadogo anavyoongea?
Wewe si chiba tu yule jamani.
Yaani nakwambia vile anavyoongea moyo wangu ndo burudani. Yaani ule ulimi wake ule ndio uliosababisha mimi nimpende. Alafu ulemavu wake wa ulimi isiwe sababu kuwa ya kutoweka kuwa sio mwanaume. Yule mwanaume kama ulivyokuwa wewe, na yule ana haki ya kupendwa kama ulivyopendwa wewe.
Ah, jamani, jamani.
Umenielewa? Na ana haki ya kutongoza kama unavyonitongoza. Mimi wewe sikupendi na sikutaki, namtaka huyo Kadogo wangu ndio namtaka.
Jamani.
Kwa sababu vile anavyoongea naona kama ananibonyezea kinanda, na kama narala. Yaani wewe hapo wewe ndugu yangu, naona kama unanitibua tibua. Mimi sipendi hivyo unavyoongea. Inawezekana labda naye ukata ulimi wako uongee kama Kadogo.
Kidogo.
Niambie.
Umependeza.
Nimependeza.
Umeneneka.
Nimenenepa haja ninakula vizuri.
Upenda shemeji.
Kidogo. Huyu nani? Mbona anaongea hivyo?
Huyu hapa anaitwa Nyonyo.
Nani?
Anaitwa Nyonyo, ni joka yangu. Haya, niambie joka yangu vipi?
Kadafi. Anaitwa nani?
Huyu hapa bwana, ngoja nikutambulishe kwa umakini jana. Na naomba unielewe na unisikilize. Huyu hapa, huyu mpenzi wangu anaitwa Malaika. Kwa hiyo huyu ni shemeji yako, nataka nimuoe hivi Juni karibuni.
Malaika.
Anaitwa Malaika. Nampenda mwenzako mimi. Na unapofahamu kabisa mapenzi yanalegea humu kwenye magoti humu. Mapenzi yanalegea ukinyunguliwa. Mapenzi yanalegea humu kwenye magoti wewe.
Kidogo. Na shemeji yako Leila.
We Kadogo. Leila? Mbona nyie mnakuwa waongo wanaume? Nilisema mimi hamwezi mkanipenda. Mimi sioni, hamna mwanaume wa kweli.
Wewe nijigilije nikueleje? Kwani huyu aliyezungumza haya maneno ni mwanamke au mwanaume?
Ni mwanaume.
Sasa kama ni mwanaume na wanaume wote ni waongo, wewe unamuelewa nini aje huyo? Au hapo unaelewa nini? Wanaume wote waongo. Jimama kwenye jimama wako ule ule. Wanaume wote ni waongo, lakini Kadogo ni mwanaume wa kweli.
Kadogo wako. Wewe na wako.
Kadogo, naomba uniache, niache hivi niendelee kukaa peke yangu.
Sasa nijingilije ukae peke yako umejimama na mimi hapa. Wewe umekaa hapa.
Kadogo, naomba fimbo yangu naondoka.
Wewe Leila, nijingilije basi nikueleje? Naona haja hivi unaanza kunichenyea moyo wangu. Nini? Alafu we baba, kwa nini umeanza kuzungumza maneno ya kibenjuli mbele ya mpenzi wako hapa? Mbona unanitafuta ubaya wewe? Hata mkirogo mnajemaga wachawi wa gorofi.
Wako.
Mimi sitaki, sasa nasema ukweli basi, mimi sikutaki, niachie, acha mimi niende nyumbani.
Jigubi. Mimi jigubi, nenda hivyo hivyo kwa miguu yako. Nenda mimi jigubi bimbo. Wewe, hebu njoo. Kwa sababu ndo nakupenda, chukua ndo bimbo yako wewe nenda. Wewe ndio mjaja mleti. Mimi nimejaa kuambia Leila huyu hapa ni haja mimi mtu ananipenda mwenyewe, mimi nimfanyaje haja?
Niacheni.
Mimi nimemkataa kwa ajili yako. Na mimi namkataa Leila, naona nikataa mimi.
Bora
Unapanda jambi wewe.
nibaki na baba yangu niishi naye hivyo hivyo, lakini sio wanaume
Ah, kumbe una mahojiano na babangu, mimi unanijenyea ndio?
Wewe ujivinde ungo vinda ungu. Yaani kwa sababu ndo nakupenda lakini najipendekeza tu kwangu. Lakini vinginevyo unga kuna ukuta. Nyoja. Alafu mwambie kabisa baba wako nakuja aja hivi. Ajinja hao kungu kwenye kidege hao. Amjinja huyo wa njano wa Yanga huyo na huyo mwekundu wa Jimba. Haya, na wewe kwa nini unazungumza maneno ya kibejuni?
Kidogo umenenepa.
Nimenenepa wakati umejanipa mkondo wa maana hapa. Yaani wewe mlemavu hapo unaniharibia mlemavu mwenyewe wakati jiji walemavu lazima tupendane.
Bismi kwako Mwenyezi ninajinamia chini, kipofuni na majonzi hayaniishi asilani, hayakauki machozi kila wakati usoni. Sina macho masikini kila wakati ni kiza, kila wakati ni kiza, sina macho maskini. Raha nyingi napoteza upungufu wa machoni, siwezi hata kucheza japo karata baoni. Sina macho masikini kila wakati ni kiza.